Sasa humu siku na mizigo.
Oya.
Wewe una mgongo wa kubeba ama ndio utajipinda?
Hello mpenzi mtazamaji wa Lasa Bongo Media, ni wakati mwingine tunakutana na mashabiki wa Simba ambapo tunaelekea mechi kati ya Simba na Tanzania Prisons. Huyu ni tungependa kufahamu kwa majina kwanza.
Mzee wa kibegi. Hapa unakutana na mzee wa kibegi cha Makombe, wana Simba kindakindaki, unstoppable, wazee wa unyama mwingi kama kawaida yetu. Tumekuja kuwakilisha chama letu hapa kama unavyoona. Simba Sport Club leo yuko hapa na Prison na tunaamini kabisa utakuwa ni mchezo mzuri, lakini kama wana ubaya ubwela tumekwisha tia timu hapa kuhakikisha kwamba tunaufanya unyama mwingi, na kama kawaida yetu tayari tumekwisha maliza game, tunataka kutekeleza wajibu na tutawaambia wale watu ambao wanakaa kwenye msimamo kama status, tunakuja kuwaonesha namna gani tunaofanya ubaya ubwela.
Mmemaliza mechi kabla mjacheza?
Tayari tumekwisha maliza hii mechi, tunaenda kuchukua matokeo yetu, pointi tatu za muhimu ndo huo ndio ubaya ubwela.
Mmemalizaje? Labda tuelezee tu.
Kibegi cha Makombe kiko kazini. Utaelewa sasa hivi, utaelewa baadaye. Hizo ni sayansi ya mpira nayokuambia kwa upande wa pili. Tuko vizuri, tumejipanga na tumejiandaa. Kwa hiyo tunakuambia hivi sasa hakuna tunachoweza kwanza hatuna tunayemuogopa katika ligi hii sasa hivi. Yoyote yule. Na sasa hivi tulikuwa Fadlu Davids anatuambia kwamba tunaandaa timu, lakini kwa staili hii bado kama tunaona kuna baadhi ya watu wanasema tunawadanganya. Tunaandaaje timu wakati tunatakiwa kuongoza ligi? Wewe uogopi? Hii Simba wewe haikushtui. Watu wanaandaa ligi, wanaandaa timu, lakini bado kuna watu ambao tayari misimu mitatu wamekwisha jipanga, wamekwisha jiandaa, lakini tunawakimbiza tu mpaka sasa hivi wanatafuta nani atakaowasaidia. Kila sasa hivi hata huyu kocha wao sidhani kama anamaliza sijui Idi, sijui kama atakula Idi.
Watu mashabiki wanazungumzia kwamba kauli ya ubaya ubwela inahusishwa na makocha na marefa, na wewe unasema mechi mshaimaliza, huoni kwamba unaleta utata hapo?
Mechi tumekwisha imaliza. Hiyo ni ubaya ubwela, na kweli sasa hivi tunafanya ubaya ubwela na hatuongopei wala hatuwafichi, tunawafahamisha kwamba sasa ni ubaya ubwela. Na kama kuna mtu ana wasiwasi na ubaya ubwela, iangalie Simba namna jinsi ambavyo inaendelea. Sasa hivi Simba unaona tunakwambia game tumekwisha imaliza. Usitegemee leo kuipata sare hapa wala kufungwa. Wewe hiyo ondoa kabisa. Pointi tatu tayari ziko mezani. Tumekwisha maliza game.
Mechi iliyopita mlitoka sare, ubaya ubwela kufanya kazi au nini ilikuwa shida?
Simba mpaka sasa hivi labda tuamue sisi tujifunge wenyewe. Nani ambaye ametufunga na utatuambia nani katufunga? Tuoneshe jina la mchezaji aliyetufunga, utakuta anatoka Simba. Maana yake Simba mpaka tujifunge wenyewe. Umeshaelewa? Simba hatufungwi na timu yoyote sasa hivi hapa Tanzania. Hakuna atakayeweza kutufunga hivi sasa. Una Che Fondoh Malone, beki la mpira. Yaani utegemee makosa ya kibinadamu kwa Simba utapotea sana. Tulia kwanza. Sasa hivi tunasema kama tusipojifunga sisi wenyewe, tuachie sisi bori. Sasa hivi tunasakata. Umemwona Mpanzu jinsi alivyokuja ni mpya kabisa, na kila siku anazidi kutisha. Leo natamani mwalimu amweke namba 10 ili agawe zile pasi za upendo. Jean Charles Ahoua unamuona jinsi anavyofanya ubaya ubwela. Ukija huku sijui kuna Deborah Fernandez Mavambe.
Ladack Chasambi
Leo Ladaki ndio leo ndio mgeni rasmi kama una habari. Mgeni rasmi ni Chasambi ndani ya mjengo. Ubaya ubwela utafanyika kwa kila kona sasa hivi, hakuna tunayemwacha salama. Na kama kuna shabiki wa Yanga anataka kuweka, anataka kubeti, ni bora abetie Simba.
Upande wa pili wanasema
Yaani kama kuna shabiki wa Yanga anataka kubeti hivi sasa apate hela, aibetie Simba.
Simba inayojifunga,
Yaani wewe ipe ushindi, ipe ushindi tu Simba.
Simba awape Simba wakati mnajifunga.
Tunajifunga kwa staili gani inategemea, kwa sababu kama mtoto yule pale alijaribu kujaribu, umeshaelewa, ikamea.
Bahati mbaya tu.
Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye soka, alijaribu kama kujaribu ikamea. Lakini sisi tunasema hivi sasa hivi sisi tumekunjua nafsi. Ladack Chasambi mtu mkubwa yule, hatuwezi kuingia.
Na leo wacheze
Sasa hivi tunasema Simba hii ni kubwa, na tunachokifanya sasa hivi ni ule ubaya ubaya ubwela ubaya huo.
ubwela
Leo mnafunga bao ngapi?
tatu
Watabiri wanasema tatu, lakini mimi kama mtu wa soka nasema pointi tatu za muhimu tunaondoka nazo, goli zinategemea.
tatu, goli tatu leo, leo goli tatu, pointi tatu leo.
Mechi mshaimaliza.
Ubaya ubwela, mimi nimekwambia tayari shughuli tumekwisha imaliza. Angalia namna jinsi ambavyo Simba inavyocheza sasa hivi.
Shughuli imeisha hapo, subiri tuingie uwanjani.
Mwangalie Fadlu Davids jinsi anavyokimwaga kikosi chake cha kazi. Na sasa hivi yoyote ambaye anaingia kwenye kikosi anapata nafasi. Onesha tu performance nzuri kwenye mazoezi unapata nafasi.
Hii ndio inayotujenga katika soka letu la Tanzania, na tumeona kabisa kwamba yoyote atakayekuja, kama kuna kocha mmoja jana namsikia analia sauti zote, analia sungura, analia sauti ya mbwa, analia sauti ya mpaka ya nani ya wale wadudu gani wale wa porini, kanga. Oh, mara sijui refa alikuwa anasimamisha sana mpira. Sasa refa anasimamisha mpira, maana yake ni kwamba una maana kwamba wewe kipindi ulikuwa unacheza peke yako, ama JKT walikuwa kipindi wenyewe wamesimama. Ndio tunasema huu ni ubaya ubwela, unyama mwingi.
Asante sana.
Ubaya ubwela mwanangu.
Tukutane baada ya mechi.
Pamoja sana.
Haya, sawa.